Kwa ground ako na watu.
Ni hostile.
Hapa parliament it's different. Like Ruto, I don't know. Mi mpaka na feel kuna uchawi jo fulani kwa pale. Si believe ni uchawi.
Ama akona maybe nukes.
Mimi unasikia gala na criticize gira ya. Nasikia jo siku moja tumambo iko nini kujeni hapa State House mshoot podcast. The next time niko William Ruto
Yuko unajua ni kuondoa tu hii matrix kwa wheelbarrow hapa nyuma.
Like alafu it's already here. Just add the green.
Nakuja tu na kastika ka wheelbarrow.
Unaweza weka green hapo hivi.
Yeah.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiong'o the legend himself.
They call me Himothy.
Na kama kawaida lazima tuanze na tukikiremind kuwa Rapture the Scientist Raw and Uncut 4 ina go down on the 21st of December. Na hii raya jo kama haija change script, you guy lazima kuwe na segment 2 specifically for mlima. Kwa sababu mimi kama mtu wa mlima, mi unajua mu feel niko connected to the mountain more than other the two of you. Na niko connected through unisexual transmission.
You guy. Yeah.
Kama kuna watu walifanya nikafurahia hii dunia inaitwa Nairobi, jo ni mademu wa Sapere.
Eh.
Now with that, every time the mountain is touched, I feel touched. Unajua?
Ulikwea mlima kweli kweli. Uliukwea.
Cause niliambia hizi raya nani Rigathi akitoka kata nini.
Yeah.
But kabla tuingie kwa stori za mlima, December 21st, Rapture the Scientist Raw and Uncut 4 iko Kenya Cinema. You guys, you look nervous. Uko sawa ama hiyo siku utatet niko stage?
You guy niko sawa, you guy. Niko sawa mbaya you guy.
Hautatet niko stage?
Ai, siwezi you guy.
Okay.
Siwezi.
As long as hautatet ni. So tickets regular ni 1500 shillings, VIP ni 5000 shillings. So far tujakuwa na mtu wa VIP. Jani watu mnatuangusha hivi tu.
VIP mtokee you guy hapo mbele mbele hapo.
Yeah, the VIP people there.
Yeah, jo hatuta. Why are the VIP people at? Na kama uko mbali unataka kusponsor raya zisizo za kawaida pia,
Yeah. Yeah.
Sponsor.
yeah, baki umesponsor raya zisizo za kawaida.
Yeah.
Alafu make sure tumepatana December 21st. Kama uko na a thin skin na wagona kuwa offended, kaa home.
Kaa huko nyuma. Ama uko kaa huko nyuma.
Kaa home, yeah. Hatuna first aid team.
Kaa nyumbani bro.
Yeah, hatuna first aid team.
Yeah. Hakuna first aid team, alafu hatuna feelings department.
So yeah.
Ati, oh, hiyo joke imehurt feelings zangu. Okay, saa hakuna. Ni Iko Nini presents. You guys see haucheki jo.
Ah, you guys cheki na maneno you guy.
Umekuja kutuchekesha.
You guy round hii, unajua you guys sahii Wakenya wako na hasira. Wanataka tu kucheka. Ni zile hasira za mimi vile nimeumia. Nataka ufanye nisahau. Sahau mimi ni Mkikuyu dakika 5.
Tunaonewa kama Wakikuyu.
Sasa ukitaka tu conversation kakunice.
Yeah. Mm.
Ukipanda tu Uber, uliza tu driver, unaona aje hii mambo ya mlima?
Eh.
Wacha nikuambie. You guy mpaka accident inataka kutokea.
We are calm down, eh?
You guy, hey, raya jo zinaongea. Leo nimetoka kwa raya fulani. Nilikuwa naenda tu kumpima wazimu you guy kwa hardware.
Yeah.
Nikamuuliza, niko na huzuni sana sababu ya Gachagua. You guy hata ameacha kuuzia wasee. Usinikumbushe hiyo maneno yake. Nilikuwa naangalia television nataka kutokwa na machozi. You guy ukiona raya jo ya hardware inaona news, hiyo si news, ilikuwa ni Senate
Mm.
Eh.
for 4 hours. Jua ni serious.
Mm.
Yeah.
Serious, aliniambia aliwatch hiyo kitu yote.
Mm.
Aliwacha kina Sifuna kila mtu. Sasa alinote zile raya zote ziko against watu wa mlima.
Oh, ako nazo. Amezinote down.
Ananiambia wadhangu walikuwa sawa kidogo.
But mm.
Wadhangu walikuwa sawa kidogo huyo Karogo. Lakini kuna watu hapo wamekuwa na nia na huyo msee kuanzia siku ya kwanza.
Mm. Mm.
Ay, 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 you guy, but ni sawa.
No. Huyo mzee jo ameenda hivyo. Alafu kuna msali ni correct. Apparently career yake ya politics haijaisha. Ni yuko mtu patiwa gati red for 10 years, eh?
Mm-hmm.
Aya, unaweza rudi jo. So for 10 years now uko hapo tu,
Oh, anaweza rudi? Oh.
Oh, atakuwa 70?
kwa nini ipangori?
Ai. Ah, si atakuwa ka 60. Si ako chwani sahi?
So
Mm.
Ai, huyo msee yuko chwani? Haezi kuwa chwani.
yuko 50 something. But inamaanisha if Ruto decides to change constitution, Gachagua atakuwa ata mobilize the mountain.
Mm.
You guy itabidi constitution hata si hatuwezi kubali.
Yeah.
Hiyo naye hizi vitu zingine anaweza do, anaweza impeach, lakini constitution you guy.
Yeah, achane nayo.
Because unajua tunaweza pata raia mbaya iseme ule alibadilisha miaka 7.
Sasa term moja nataka tupige 30 years.
Kama deal ya Adani.
Na alafu wapatie ma MP wapatie ka kitu you guy tuanze.
'Cause
Atakuwa 69 at the time.
atakuwa 69.
Yeah.
Atarudi in the game bado.
Yeah. Joki kwa 69 you can vie for any position.
So
Oh. Ah, utarudi.
Oh shit, nasikia hii raya. Hujasikia za ovyo za hii raya. Ati ukiwa 69 za vie for any position. Sasa hii story sikuwa nimeiweka, but
Ay, ay, ay.
Yeah.
kabla tubonge juu ya Gachagua, sijui kama mlinotice, I don't know kama The Standard walifanya hii like kutuonyesha the way we are being distracted from the main issues. But The Standard, like Friday headline ilikuwa "Fired after 766 days", alafu hapo chini kalikuwa kameandika "Adani to use JKIA title to secure loans" jo.
Yeah. Yeah, yeah.
So utakuwa ukichipata joka kampandre fulani kako chengana, yani ile nehi
Ah.
Ako mtaa.
kako JKIA jo na kako Mumbai jo.
Eh. You guy, hiyo ni madharau gani jo? Hiyo si ni madharau kwetu.
Hiyo ni madharau jo.
Because utapatiaje foreigner na akapatia raya jo ma terrorist. Tuende hapo pate raya jo na AK nakwambia hapa si kwenyu you guy.
Yeah.
Unajua wanaweza patia watu wabaya, mimi si wa trust.
Foreigner.
Tukidefault, eh?
Yeah, tukidefault.
Tukidefault wanaweza patia raya mbaya, usikie Afghanistan on JKIA you guy.
The Taliban.
Taliban.
You guy the Taliban.
Yeah.
Wakenya waanze kuumia, si fiti.
Yani kalikuwa kamewekwa hapo chini, but sasa tunajua nikuwa na joke hapo mbeleni kwa sema shida tu mjaka ni wajaka saizi. Unajua Raila ashasema Adani iko Adani, unajua Raila alisema Adani ni safi kama pamba. Uko like yeah.
Ugadi akatoa machozi. Yakumbuki?
Azi ile ni ile yake ya kawaida.
Asi ya machozi ilikuwa juu ya torture na
Si ilikuwa ni ugonjwa ile ugonjwa wa macho hiyo ama?
No, see the same see.
yeah, hiyo kana ugonjwa wa macho.
No, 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 no. Hiyo ilikuwa kuna ile, kuna yenye ubonga unaona, he's not, si ati ako moved na nini.
Yeah.
But akitetea history ya Adani aliingia.
Hazi hakutoa machozi
Yeah.
I'll have to go watch that.
Sidhani.
yo iziki unaongea kama mtu wa mlima.
Yeah.
Ah, see, you guy.
Rao.
No, it was it the same story?
Si alikuwa analia juu ile torture. Ile unajua ile?
Was it the same story yenye alikuwa anatetea pia Adani?
Yes, but a different nini. Time alikuwa analia, alikuwa analia ile part ya alikuwa anakuja anakuambia kwaheri. Unashindwa ni jua kali na sanaa. Akakatoa kanini. So kuna hiyo part.
Okay.
But sawa, Ruto, wewe fanya kile unataka kufanya jo. Acha tu tuku address jo. Wewe ukitaka kuuza airport, uza tu. The same way umeuza.
Yeah.
The same way, alafu the same way nyunyang'anyaga wasome bai vitu. The same way tutanyang'anya tu mihindi. Tutakuwa mihindi. Alafu ile akija mejenga. So, wacha
Ay, Wahindi, you guy, Wahindi. You guy, unajua Wahindi kitu moja. Mimi nilinotice na Githare. Waga wamedharauliwa because kuna raya ilikuwa na girlfriend Muhindi. So raya za kawaida hazikuwa zinachukua ka girlfriend. Ilikuwa
Alafu wacha tu set disclaimer. Here tubonge juu ya Kenyan Indians, those are Kenyans.
Yeah.
Si tunabonga juu ya Adani.
Si
Adani.
Adani si Kenyans, atubonge juu ya Mandip, atubonge juu ya Shiksha.
akina Mandip.
Because Shiksha waga moja wetu jo.
Shiksha ni Mkenya?
Shiksha.
Shiksha Arora.
Shiksha waga moja wetu jo.
Oh.
Arora.
Shiksha
Shiksha Arora ana dansigi you guy.
unachekira.
Yeah.
So lazima
Hadi ashaanza
Nini raya?
tuset hiyo disclaimer.
kuadjust jo.
Si atubonge juu ya race, tunabonga juu ya inchi. Yeah, hiyo inchi hakuna vile hao wenyewe wanatuma tu raya hao moja, endeni mchukue loan na airport ya ile inchi. Kwani si ni Somalia? Hata Somalia hajapatiana nini na loan.
Hey, you guys hawajapatiana anything jo.
Yes. Jo.
Unajua wanatuchekelea sahi.
Although but wewe mwenyewe jiulize, ukiwa na bank utapatia Somalia loan? Hiyo unaweza kuwa pia umechizi jo.
Anamwambia kujia cash.
Hey. Hey, you guys, mimi naogopa jo. So nakumbuka sisi tulikuwa tunafaa kwenda majuu. You guys, unajua tunaweza lipa fare tusikie tumelipa Adani. Sio ndio do imepotea. Ndio kuna loan ilikuwa imechukuliwa. Wale wamelipa ndege between January and December.
Bado
Imetumika kulipa deni. Manze, ai ni serious.
Adani hapo, Ruto anatupeana jo. Ruto anatupeana.
Natupeana kabisa.
Alafu yeah, ilikuwa kweli.
Hiyo headline ilikuwa ukweli hiyo ya nini? Ya loans.
Yeah. Alafu kitu ilinibamba zi haikuwa fake news, ilikuwa kwa Standard bana.
Kuna raia zilikuwa zinasema ni fake news.
Alafu mlicheki ile tweet ya Shalin jo. Yeye unaweza sema kile unasema nikitafuta nini ya Shalin.
No, nilikuwa nasema like the whole this ile kitu nilikuwa naona by the time tunamalizana, by the time tuko na new DP. Yeah? Tutakuwa tumewekwa DP style you guys. Zile vitu zitakuwa exposed because a lot of things may happen. You know, mnasemanga in politics one day it's way too long. Huh?
Yeah.
Yeah, yes.
You guys tumekuwa na 7 days hatujajua nani HE anafanya nini.
Hatujui somewhere amekuwa up to what.
Iko wapi, yeah.
Because of course the whole country imekuwa, oh, Gachagua, oh, impeachment, oh, Senate. 2 weeks. And then sasa nilicheck hiyo arrow because I also saw it almost like the same time, eh? Arrow ko like, hey Kenyans.
This is the real issue.
Yeah, like Like after this next week, utafeel like
Hapa ndio mnafaa kuwa mmeconcentrate.
Si ni shift sha hiyo.
Yeah, utaona tu sijui what was finalized, sijui what was sijui nini.
Maybe ni hiyo story ya NHIF hiyo.
Yeah, wacha wa finalize, ni
'Cause mimi I don't
Hiyo ni hiyo NHIF
poa.
hii ni ya hii ni hii silence ya Ruto hainibambi.
wanadeal nayo. Ni NHIF mtu wangu.
Hainibambi because no.
Hiyo si walishamaliza mpaka walitu migrate. Mimi nilimigratiwa
Anasema
Ulimigratiwa.
vibaya sana. Nilipata tu message successfully.
Yeah, SHA ilikuwa hivyo.
Unajua mimi nilienda hapo WestOC.
Tungoza tulikuwa tushapakia.
Nione kama bado kanafanya job. Hiyo kadi.
NHIF.
Nilikuwa hata mimi si msick, nimwambia tu naumwa na kifua NHIF yangu.
Azi, hukuimaliza mwana kifua kama Gachagua. Niongezeni maji mkinipeleka. So uliambiwa?
Walikachukua tu. You guys, unajua nilikuwa nangoja kuambua sasa hii kijana itabidi ufanye hivi, lakini
Oh, walikubali kwa washa shift wase.
mimi si nilikwambia walinitumia message.
Yeah, hata mimi walinitumia.
Wakaniambia niko shaja.
Yeah, walituma hizo message.
So nilikuwa naenda ndio nijue kama bado niko covered ama ni kiraya hivyo imeisha.
Yeah. So kuna nini?
So the same card works, eh?
Yeah, ni the same card. Card haibadilishwi.
Yeah. So okay, I think wacha sasa tubonge juu ya hii story. So Gachagua alikuwa impeached, ilikuwa on Thursday night, eh? Alafu vitu zili move so fast cause alikuwa impeached around 10:59. Unajua the first charge ukipatikana guilty ni hivyo, unajua ni hivyo.
Yeah, just one count.
So 10:59 amekuwa impeached. By 12 a.m. gazette notice ilikuwa ishatokea. Na hii gazette notice ilikuwa inaonyesha 17th of October. So ilikuwa ni chap chap, like buda ishia.
17th, ilikuwa si ilikuwa usiku hiyo story ikifanyika?
17th of October, hiyo si ni 17th of October si ni sato. Ukiangalia nini inaitwa gazette notice ya Amason Kingi, bado ni hiyo Thursday, yani Thursday 17th of October.
No.
Yes, ni the same day. Ni kama by the time
Oh, so walifinalize mausiku ama walikuwa washachora?
No, it was drafted.
Oh.
yeah, ilikuwa drafted.
Ayo lazima ikuwe na ilikuwa ready.
Oh, ilikuwa ready. Nyewe mli.
Ilikuwa ready.
By the time wase wana argue hizi cases, kama si hivyo ile time iko pale wanafikiria nasikiza, kumbe jo kana draft hiyo aje.
Yeah. No, ilikuwa public participation.
Yeah, walikuwa sharp.
Waliambiwa ni kujeni. Kujeni alafu tukue tu na kamkutano and then by then niko sure sahi hata travel agencies zinafanya kazi.
Ai.
Yeah.
Because unajua si upenda kubenchmark sana nini na nchi za first world. So waliambiwa si travel.
Waliambiwa wasiende?
Yeah, walikuwa wameambiwa hivyo.
Yeah.
Si kabla hii impeachment.
After nani vile alikuwa na parliament. Parliament pia hiyo notice ilikuwa ishatumwa Senate. Senate aliwasendia message usiku. Hiyo notice ilitoka usiku. Nikaambiwa jo, kama wewe ni senator, hii land yetu inaitwa Kenya, usidhubutu kutoka nje ya nchi.
Do not.
We need you. This is like a special sitting.
Yes.
Yeah. You nasema sahi. Sahi after this.
Oh, manze,
Unajua hakuna raia ziko Kenya.
kama walikuwa washamwandikia then hakuna haja. Ndio maana alifaint you guys. Kama ushaandikiwa.
Yeah, jo, wali nini?
Kama ushaandikia gazette notice sasa.
Alafu ulichekia ile time ya Dr. Gikonyo ashatokea. So Dr. Gikonyo anaulizwa what is the DP suffering from? So akasema like yuko na too much stress. And too much stress inaweza kufanya yuko nasikia chest pains, inaweza kuletea heart problems.
Yeah, it can.
And pia unaweza kuwa na stress. Hiyo nini yake unaweza isuffer pia from a broken heart, unajua.
Oh.
Alafu unajua ikanikumbusha jo.
Oh.
Unajua ile
Ndio tu.
Walisema hivyo?
yes, I'm broken heart.
Broken.
Unajua heart ya Rigathi iko broken.
You guys, broken heart na si hivi.
Yeah.
Hey, you guys, nimekuwa niki waste my time.
You can unajua heart.
Hey, ningekuwa admitted like every month. You guys, unaweza lalazwa because of broken heart.
Yeah, sasa unajua ile wewe unajua hii broken heart yako hii ni ya ngono. Ya na nini ya pesa jo.
Nini?
Ya hii ni ya pesa, unajua cause niko sure vile waliingia pale alimwambia tunaenda kukula pamoja jo. Mimi na wewe tutakula. Alafu unajua wakatumia filosofi ya nani jo, Moses Kuria. Uthamaki ne wito thamaki ne ciao. So ikaka hapa kutakuwa na samaki sawa.
Yeah.
So siku moja Gachagua jua ameingia State House anapata tilapia kwa meza iko what?
Alafu anaona kale kakengol kamewekwa pale.
What kind of fish is this?
Amekuwa.
Akwa! This is the betrayal.
Nilikuwa nimeweka mitego, unakumbuka akisema hivyo?
Yeah.
Ah, you got hakuona.
Nimeweka mitego kila mahali.
Eh. Eh.
Akionekana. You guy. Hiyo siku nilikuwa nimecheka mbaya. Siku ya mitego, eh?
Alafu unaweza shikwa na mtego yako.
Yeah. I think hata hakuona hiyo fish you guy.
Eh?
Ulisema mbuta inajiana usigi kwa mlango.
Yeah, alismell tu.
Oh.
Ai, nusa.
Alafu akaona fly whisk.
Unajua the first thing utashindwa?
Eh?
The first thing utashindwa ni kwani mtu amevua suruali? Then I notice, no.
Nigoja.
It's the treasury guys. Wamekuja kudishi.
You aliona fly whisk.
Eh? Wa. Eh.
So, wacha tuanze na hivi. Zack, mnamwona huruma mamazi?
Nani mimi zi?
Alikuwa hosi jo.
Alikuwa, the thing is, okay, jana tulishoot episode na Kevo.
Hakuona.
By the way, shameless plug, tuko na podcast inaitwa Usoro.
Yeah.
So Usoro raji yetu ilikuwa inaongea juu ya Gachagua. Unfortunately, si tulishoot before tuambie yuko hosi. So it's going to be very insensitive kwa wase wata watch.
Yeah. Hiyo rahisi gonjwa.
Cause wanafikiri I don't care. Yeah, see, at this point si kwa ubaya, I'm not wishing anyone ill, but huwezi niambia nione msee mmoja huruma, ule msee the only thing anaenda kusuffer ni kukosa a few coins, cause huyu msee ni mdosi saizi.
Yeah.
So amelose tu job yake, a few coins tu ndio zinamfanya aenda hosi, while kuna toi wanashindwa kwenda hosi juu hawezi lipa nini yao.
Isha hiyo.
Hawezi lipa hiyo. So hao ni wengi kushinda huyu mtu mmoja, si kwa ubaya, but hii yake ni ya kujitakia.
Yeah.
Kuna wengine hawezi jisaidia. So simuone huruma. I know nakaka rasa fulani heartless, but it is what it is.
Afuata Ian kabla ubonge jo. Mlisikia ile theory jo. Ati kuna siku jo ashaenda kabang table ya Ruto jo. Alibang table ya Toen jo.
Oh.
Akisema for every vote. Ataka 4,000 jo. Si ndio Toen akashindwa, what have you been smoking?
Yeah.
Alibang table jo. Ile time alijua tikashamnukia.
Mm.
Alianza kubang table jo, akatoa like for every vote.
Ah. Oh yeah. Alikuwa anataka like a 4 billion.
Walikuwa wanataka 4 billion.
So for every vote, yeah.
4 ama 6. I don't know, 6 whatever.
Kwani ana viatu nini?
4, 4, 4.
Ana viatu nini mzee?
Alafu najua saizi kitaka kumtolea za ovyo.
Eh.
Mm.
Kimiti kama msafiri kwa, ni atia. Yeah. Ile 4,000 nitapata lini? Anaweza lose it jo.
Ai, ai, ai.
Oh shit.
Yeah.
Ndio maana basi Ruto amemtoa na ubaya hivyo. Kama alianza mpaka kubang meza jo.
Ateli bang meza hii raya jo. Na hii raya unajua hizi bang meza yake.
Hii ni raya mbaya jo. Hii ni.
Hii ni raya ingine sio ya kawaida. So Ian,
Yeah, of course. I feel pity for the man.
Yeah.
I feel pity for the honest man.
The honest man.
Pity the
Ni juu ya like unacheki zile raha zimekaa chini zikikusikiza. Unaona they've done actually more shit than you. Ukiangalia like the country, you have Anne Waiguru walking scot free. Didmus ako pale akimwimpeach you guy. Sudi na Maybach yake. Unajua vipi hata akiingia parliament alipita Maybach. Angalia akasema haidhuru.
Hiyo ndio mitego.
Haidhuru. Ikakacheki kuna, of course it's a collective of thugs, you guys. There's no honor amongst thugs. So the nabonga hivi because of which kitu poa alifanya ni kuonyeshana actually systems can work. And they can work very fast.
Yeah.
Unacheki. Na the fact that alitafutiwa hizi vitu, si ati kusema ati kwa hizo account zote, it's only that vile walikosa evidence, but niko sure Sam is guilty as charged.
Wali.
Ni vile tu alishindwa ku nini, but the fact that there are more people there, kuna watu wamekaa chini pale alafu wakavote hizo nini, even people you think they are good lawyers, it's the fact that it's just a corrupt system.
Yeah, hiyo system haucheki.
Alafu ina point fingers, alafu we didn't even ask for this. Nasikia hiyo time walikuwa nini, there was a motion that was postponed to discuss sijui kitu ya cancer, sijui ya nini. So unapata these are houses zenye zinapenda bullshit when it comes to their bellies, unaona. And the fact that he had the, you're supposed is the guy that took the fall for it, for the position, not Rigathi, for the position, it was unfair. Yeah.
Na kwanza hata hakukuwa na evidence yoyote. They weren't able to prove anything.
You guy.
Yeah, but walimpata guilty of a few things except economic crimes.
Yeah.
Unajua kitu fani ni hii yote ni mathegi.
Yeah.
Hii raya moja imeshikwa ikiiba.
Yeah.
Unajua sema guilty ni he who has no cast the first stone.
Yeah.
Hakuna mtu alicast hiyo stone ya economic crimes.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa hii raya ilikupatikana innocent, ikikame to economic crimes.
Is he? Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Alafu so Rapture, kabla ubonge, acha tuangalie Donald Kipkorir alibaki ameandika open advice to Deputy President Rigathi Gachagua, si ndio?
He did right by us. Yeah.
Your Excellency, as they say, the ship has sailed. Afu unajua iko, mlima hakuna meli mlima. The train has left the station. You have a court order freezing the impeachment proceedings at where it ended at Senate. Your replacement, Professor Kithure Kindiki, has parliamentary approval and gazette notice. For this brief moment, both of you are our deputy presidents. Whilst you have a court order, Kithure Kindiki has the presidential imprimatur. Unasikiaga hizo jo?
Mm.
Hiyo ni kilami sasa anaambiwa.
Ni kilami ile ya law.
Prima lile Greek sasa.
Ameingizwa sasa kwa dictionary.
Yes.
Alalia Greek.
Sinile unafikaga nini hicho?
Aya.
Jonaga African families, ukifikaga pale kuku kienyeji imetengenezwa, unaona mtoto amewekewa ka bigger piece than wewe.
Yeah.
You go, I have the chicken imprimatur in this house.
If you prima.
Ay, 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 ay.
So I advise you reach agreement with President Ruto as follows. You consolidate all your 20 cases filed in court on the impeachment and record consent voiding the impeachment conviction. Sindio? You formally resign as deputy president. You be paid all your salaries, allowances, including your confidential budget for up to 2027 in one lump sum. You'll be given one lump sum gross payment equivalent of your salary for the period 2027 to 2032.
Damn.
Hapana, hapo tumekataa. They give you and Pastor Dorcas the full retirement benefits of a retired DP and spouse, including security and cars. And wacha to go step by step. Rapture, kabla tuambie, na najua kama mtu wa mlima roho imeumia. Hii ni mi kuna parts nimekubali.
Mm.
Consolidate voiding the impeachment if they can happen, sawa.
Yeah.
Formally resign, sawa. Paid lump sum till 2027.
No.
Huu msee mwingine anaingia.
Mm.
So z, si ndio?
Z, because tunalipa watu wawili. And at what point did we start paying for people who have lost? Like,
Yeah.
Mm.
no.
It gets worse.
Although nani? Yeah.
Amjona pale ameandika you'll be given one lump sum gross payment equivalent to your salary for the period 2027 to 2032. There's no guarantee raia inaenda kushinda.
Mm.
Yeah.
Yeah, hii raia si tuna try day and night. Alafu they give you and Pastor Dorcas the full retirement benefits of a retired DP and spouse,
Then no,
Pastor Dorcas.
including security and cars.
nah, then I guess we should just wait for hiyo impeachment iishe.
Lakini hajaretire, si ndio?
Tuache basi huyu msee tujaribu as much as possible kumconvince anaweza shinda hiyo kesi ndio akuwe impeached.
Hajaretire, eh?
Jukaa kinini
Alafu
Ay, ay, ay.
ye mwenyewe akijichuja ati this is what he's going to get.
Yeah.
Come on, that's going to fuck our economy.
Hapa sijui nini.
No.
Nani alianza hii nini vizuri kabisa. Up to ile place alisema presidential imprimatur, tulikuwa na yeye. After hapa jo kuna vitu amesema at they
Nah, nah.
Akatupa.
close all files relating to any criminal investigations of
Nah. No, we're not doing that.
But this is coming from a person mwenye who owes him a billion ama who paid him a billion.
Nairobi County Government
Yes, he knows how to get lump sum.
Because this is nini.
Yeah.
Alafu the government undertakes not to interfere with your businesses in any way, including your lease with Treetops.
No. No.
Mm.
Alafu once the deed of settlement is signed on above, you pledge your unswerving loyalty to the president and the new deputy president Kithure Kindiki.
Eh.
Mm.
Okay, hapo pride ya msee
Alafu iraia ikamaliza na I will send a small fee note.
Yes, well, loyalty. Okay.
Kwa yeah, anataka kuguza mlima.
Consultation.
So, but ama lawyer utoanga zingine za ajabu yo.
Yeah.
Kwendeni huko bana.
Presidential imprimatur.
Mm-hmm.
Hey.
Yeah.
I think kuna lawyer crooks you guy.
We umezusha kabisa zako uoni mlima iguzwe kabisa.
Z. Guys, acha tu convince huyu msee afight hii case ndio akifika huko akuwe impeached. Jukaa ataget hizi vitu zote ati but which is the opposite of like when you get fired and when you resign on your own. Kwa job za kawaida ukiresign ndio sio upewangi chochote.
Huyu msi hajaretire.
Ukikuwa fired ndio unapewa nini kakitu.
Kakitu.
Saa hii ni opposite. What are we doing like?
No, cause actually hii ni impeachment. Unajua sasa impeachment kuna alikuwa kotini. Na of course if you're found guilty, If you're impeached, then yes, if you're guilty over this nini, you must be.
That means you're guilty. So why is a guilty man being rewarded?
Sahi unajua anaweza fungua criminal proceedings.
Yeah.
'Cause yes, unajua ni abuse of office.
Yes, hiyo ndio kitu wanataka jo. Hii raya ni ile.
Yeah.
'Cause si ati amekuwa impeached ati juu ati is incapacitated ama
Uh-uh.
si ajui chenye kinaenda.
Yeah, we can't. Yeah, let's not reward.
So those were actually serious crimes. Yeah, so ni ile I think it's an open letter juu anamwambia if akigo on na nini na impeachment, unajua sasa hiyo ni 10 years. Na 10 years without vying, ama kama huwezi vie, hiyo ni 10 years yenye una friends in politics.
So far,
Anything can happen to you.
Kidesign ya Kisonko.
hold on, hold on, hold on.
Yeah, hiyo design.
So far huyu mzee ana friends. Juu nimekam na mzee wa kabu. Huyu mzee anasema ati mzee wa nduthi peke yake yule ajulikani
Yeah.
Ah.
akigongwa mabesto yake ukamkumsaidia.
Ah. Ah.
Ati huyu mzee hii time yote hakuna watu 10 wameenda parliament hata kurusha mawe moja wakisema hii shit ni
Ah. Eh.
No, alikuwa akona mmoja
bullshit.
Alikuwa nani?
anaitwa Dede.
Eh? Ah, Dede hapana.
Ya Dede amenyamaza.
Kahega, ni Kahega.
Na, Dede na Kahega.
Unacheki? So huyu mzee
Na pia nani jo, zako nasahau jo, Kimani.
Ah, una Kimani Ngunjiri.
Kimani Ngunjiri wept jo. Mlichikia kabuda jo.
hakurusha mawe.
Eh, buda jao. Zi.
Unajua
Ali
Huyo alikuwa osi.
ile kucause tu some drama kiasi.
no, see, like, anaweza sema like Malala ako side yake. I've seen mother.
What about raya? Raya za kawaida ile.
Raya za kawaida hakuna.
Zi usapere kwa ground, kwa ground ni hostel saizi. Akina nani?
Akina
Ask Ichung'wah.
Akina Ichung'wah.
Ichung'wah hawezi enda sasa hiyo cha.
He tried.
Ichung'wah alienda pale funeral. Karibu aone yake jo. Alitoka hapo mbio.
No, for a brief moment.
You guys sasa kwanza wanaswear. You guys ukiona Wasapere wanaimba ngoma za war. Jua ni kubaya jo. You guys naenda TikTok. Naona raia imejishika hivi. Kwa background ni toro manena tokudane. You guys unajua hiyo ngoma ni ya uhojo.
Inamaanisha?
Eh? Sina maanisha sasa wakae chini waanze kukula pamoja.
Tumane na like yeah.
Azi ni kama nyama vile Wasapere walikuwa wanakula nyama before ende hizo maswearing za kukula nini whatever walikuwa wanakula kwa forest.
Oh shit.
Kwa ground akona watu.
Ni hostile.
Hapa parliament it's different. Like Ruto, I don't know. Mi mpaka na feel kuna uchawi jo fulani kwa pale. Si believe ni uchawi.
Ama akona maybe newts.
Mimi unasikia gala na criticize gira ya. Nasikia jo siku moja tumambo iko nini kujeni hapa State House mshoot podcast. The next time niko William Ruto, Ruto kuna
Yuko unajua ni kuondoa tu hii matri kuweka wheelbarrow hapa nyuma.
Like alafu it's already yellow. Just add the green.
Nakuja tu na kastika ka wheelbarrow.
Unaweza weka green hapo hivi.
Hiyo raya. Ushaishindwa jo vile wase uimba tune ya hii raya.
Si ni do you guy.
So much.
Wase uimba tune yake.
Ni do jo.
Mpaka nicheki Alai alikuwa anatandika hii raya. Majuzi nimeona Alai ameandika Ruto is the most hardworking president. Tuko zile za, Alafu all along tulikuwa tukifikiria uchawi iko Ukambani.
Oh, yeah. Eh.
Hiyo uchawi jo iko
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 Ile
mlima.
Sugoi, you guy.
Wakale jo.
Eh?
Iko Sugoi.
Iko Sugoi.
Yeah.
Alafu si naonaga kina Faith Kipyegon wanashinda. Kumbe si maombi ni uchawi. Hey, damn.
Ay, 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 you guy. Ah, lakini mi kionea ya huruma. Mi naona aendelee kufinywa vile inafaa, you guy. Na ikiwezekana, you guy.
Nye.
You guy akae design ya madhana za you guy afinywe vile inatakana, alafu ikiwezekana hizo kesi za kotini zifanywe.
Zianze kufunguliwa pole pole.
Zianze kufunguliwa.
Moja one by one.
Zianze kufunguliwa. One by one. Yenye alisema yeye ni shareholder. Watuambie wao ma members wengine wako wapi wa shareholding company.
Sina kina nani jo?
Eh?
Aliwataja.
Alitaja, oh, member.
Ni aki.
Alitaja hata Kingi.
Sini Wetangula nani jo?
Oh. Oh.
Akisema afadhali, alisema afadhali hata nini akina Wetangula na nani na
Eh.
Ma DVD.
Mudavadi. Ati hao alisema what they want, wanataka PS ama cabinet secretary nani. Ati Amason Kingi just chose himself. Ati do you want anything? Ati for your people?
Eh.
No, I just want to be speaker. Alisema afadhali hao wengine walijitetea na kitu kingine.
Ai. Eh.
Hii pa siliwa pa.
Eh. Eh.
He only chose himself.
Sasa watu walifurahia sana kumtoa.
Yeah, as in,
Eh. And then
Alichoma.
yeah.
unajua msee you guy, kusema tu kweli ni ngumu kumhurumia. Wasapere wanajaribu because ni mtu wao, but hii raya vile walichukua power.
Ilikojoa.
Nakumbuka miezi 6 za kwanza, you guy wasio wakuwa nakaa na amani. You guy alikuwa anatishia raya. Alafu alikuwa anakojolea hizi raya zingine zote.
Nakumbuka.
Alikuwa na tusi baka Wasapere. Unajua alikuwa chagui you guy.
Mm.
Alikuwa tusi baka Wasapere.
Mm.
Si hata hiyo story ya unye kuibiwa kondoo inasema ni
Yeah, ilikuwa ni
Yeah, ni raya.
hii raya.
Mm.
No, ni raya jo.
Inasemekana ni raya. So mi naona kama amejichocha hivyo, I think aende atulie.
Aende nini jo, yuga nakapitia jo.
Aende atulie, aende atulie.
Sasa hizi kama we ni yeye after uimpeachiwe, tuseme umeenda fake,
Wanakapitia.
Mm.
umejifanyisha we ni msik, alafu kuimpeach zako unatoka mnalala for the night because hosi were boring.
Mm.
Mm. Because you must recuperate.
Uliza tu.
Eh,
Uliza tu.
Ah.
'Cause ulikuwa umepelekwa hapo, so unajua kuna hope ita stop the proceedings.
eh. Sa unacheki ubaya ni ile unafika huko hivyo ulikuwa una fake, alafu impeachment inatokea, sa unakuwa mgonjwa sasa vizuri, unakuwa hapo for a week. Doc anakuja wazazi, huyu hawezi enda home, we need to monitor him for 78 hours.
Mm. He's actually sick.
Alafu blunder ni si bado ni hizo hizo kadi si yako covered na gava. Unajua Ruto hata anaweza stop hiyo insurance ya kutibiwa.
Mm.
Akutwe tu kwa kitanda ambiwe, "Hey, Gachagua, you're not covered. Vile umekuwa impeached, the card is not working."
You're just covered by the blood of Jesus.
The card is not working, you guy. Because hizi raya zinakaa kumfanyia madharau. As in zinakaa kumfanyia madharau kabisa.
Yeah.
Mm.
'Cause hata kama mimi naweza kuja hapo na check kitanda yake, mwambia, "Ah, unatafuta nini?" Mbia, natafuta kaba.
Mm.
Kwa nini uko on suicide watch? Unaweza jinyoga. Ile kitu imekufanyikia haijaifanyikia Mkenya mwingine muwote.
Lakini
Wewe ndio.
Ah, eh?
Mm.
honestly, how cold hearted is this, yeah, Christian dude?
Ruto.
Like best yako
Hey.
Ah.
Yeah.
ni mgonjwa. Fuck the whole shit. Wachana na mambo ya impeachment ni nini.
Mm.
Umesikia huyu msee alikuwa ni deputy wako ni mgonjwa. Huwezi hata tuma salamu za, okay, si za rambirambi because he's still alive, but huwezi hata tuma salamu like, hey, mazee,
No, mm.
Get well
get
Wewe ni
soon.
well soon.
Eh?
Tuma hata card.
kama unasoma script ya nani, script ya Malala, Cleophas.
Ah.
Si alikuwa anauliza, "What kind of a man are you?
Oh.
You're heartless.
What kind of a man are you? Your deputy is sick.
Yeah, at least maze, hata kaa unajua ana fake, just for the sake of like the country knowing that you
Your deputy is sick."
Eh,
have some.
Like, no, let me tell you, like,
Naona mnanicheka.
no, let me tell you, there are, and Russia happened, he just sent a tweet.
Yeah, the president.
Yeah. We lost 20, 21 kids.
Watu walidedi. Yeah.
Hakutokea.
Kware. Kware bodies hakubonga.
Hakutokea.
Mai Mahiu ile time baro ili.
21, 21 whatever. Yeah. 21 whatever. Hapa hivi, no, parliament.
Ile kuchomeka.
Walikuwa how many kids who died?
Wale walishutiwa na makarao.
Yeah.
Yeah, acha ibonga.
Eh, walikuwa ni wengi.
After
60, I think ni 50 kids.
Over 60.
yeah, after nini? After baba ingia pale, nothing happened.
Yeah.
So that's the kind of a person you're dealing
Na hii unasahau moto ya Emba.
But sasa yeah, moto emba pia ili happen.
Unasahau moto ya Emba, you guy, hakubonga. Hakubonga.
Hiyo ilikuwa early this year.
with.
Alafu unajua kitu moja ile Zak anasahau ni like which is worse.
Nani akwenda Mai Mahiu?
Huko pale jo umevalishwa kale karobe. Afu karobe kanakuwaga disrespectful because kanafunikaga mbele alafu rasa waga iko. Rasa iko nje. Alafu literally, unajua literally nini?
Rasa.
NASA anaweza guza mlima. So hiyo time ubaki umeletewa Lucozade. Cheki.
Eh, eh.
How imeandikwa with love from Sugoi. Si utajam even more. I think saizi the best thing to do ni kumwacha tu.
Ah, yeah.
Atuache tu a go through his face.
Yeah, a hill. Because mlima imeguzwa inappropriately.
Ah, lakini
We are touched.
Sasa nahitaji.
Umeguzwa kiero.
wako tu sawa. Wako tu sawa. Si nimesikia hata wengine wanasema Kindiki bado ni wao. So wako tu sawa.
No, aliguza mlima vibaya.
Kuna raya kadhaa zenye unajua Ruto pia si mwere.
Yeah.
Anataka kama atatoka ama kama watamvotia, at least kukuwe na groups mbili. Of course kuna Wameru, Waembu, Wakirinyaga, unajua wako side moja. Na sasa Wasapere side mo. So kuna hao wenye wako hiyo side ya Kindiki wanasema, ah, wako sawa. Hiyo pande ya mlima haijaguzwa.
No, anasema aliguza side yetu vibaya, akadara side ya kina Kindiki.
But sasa ilikuwa ni High Court in Kerugoya bars Kithure Kindiki from assuming deputy president's office in a case filed by David Mathenge and Peter Kamotho. Kitu moja ya kwanza vile imeandikwa High Court in Kerugoya bars, ndio. So niliona, kwani Kerugoya wanakunywa pombe wakisema Kithure Kindiki asi? So mnachekiaje? Because I feel like that's not also the right way. Like kama mnafaili kesi, I think ingekuwa more powerful, ingekuwa a high court in Kisumu bars Kithure Kindiki from Asili. Lakini unajua ikikaa hivi nakaa tu ni watu wa mlima wameamua.
Wameamua.
Oh, wanasema
Wameamua.
Wa mlima, ni wa mlima.
on what grounds?
Si kama David Mathenge na Peter Kamotho si ni shareholder.
Oh, okay.
Okay, sijui what their grounds are on this, but yeah, like high court ime
At this point si unacheki tu ni zile delaying tactics tu sasa.
Lakini ashatoka.
Like you kutoka nikashajua ametoka.
You guy.
Yeah.
Kutoka naye ni kudelay tu. Hata hiyo nimeona nikaa ametoka kotini wakasema wamesimamisha Kindiki pia, but haitamsaidia.
Ni ma delay tactics.
I think kuna reaction tulikuwa tumefanya na Mwaf, akasema ati by the time guys are watching this, ati atakuwa ame mention his preferred candidate for the DP.
Yeah.
And hata we didn't even reach Sato.
Yeah.
Hii kitu nani ashaiona through. All the roads are cleared for,
Ruto.
Yes.
because nani hata akisema how he got the name proposed, eh? Nani naitwaje, Wetangula. I think MPs didn't know whatever they're going to discuss. Kwanza ilikuwa, by the way, I was just texted in the morning by the president, akanitumia jina Kithure Kindiki, na akasema pia stori za IEBC amewa consult, na akasema ati this guy is fit for.
Okay.
Wako wapi?
Walikuwa bunge saa hiyo Ngware.
No, IEBC.
Sasa ni nani ndio IEBC?
IEBC ni nani sasa?
Wacha si hatuwajui, si
Si alisema hivyo?
Yeah.
tunajua Cherera.
Si alisema hivyo?
Kuna msee fulani sijui anaitwa Mahajan kitu kama hiyo, ule ni tayari nimecheck story yake fulani hapa.
Ni Muhindi? Okay, kama ni Muhindi tumemaliza.
Kuna Azizizi inakaa ni nini
You can, I'm not crazy.
Oh.
fulani, ni msee fulani, he's part of the whole process, eh?
Oh.
So walikuwa wanazusha juu yake, but hii kitu yote, kitu moja ile inanionyesha ni lawyers waga full of shit, eh? 'Cause every lawyer ame interpret hii kitu according to what he thinks. So kuna wase wanaambia akina nini, wanamwambia he's already, events zishapita, like it's already gone beyond where it's supposed to go, si ndio? So kuna hii kitu ilikuwa ni Ndegwa, unajua Ndegwa kale kamsee?
Ndegwa Njiru.
Yes.
Wanjiru.
Yeah. So Ndegwa alikuwa ameandika all what is happening in parliament and what Mr.
Black bull.
Ruto purported to do in nominating Kindiki is a nullity. Unasikia hiyo? Marjan Hussein Marjan. This dude ni Marjan, they had to name him twice.
Marjan, Marjan.
Marjan Hussein Marjan is not the IEBC.
Oh.
Parliament must conduct public participation under Article 10. Ruto must equally conduct public participation. So kuna wase wanasema hivyo, unacheki.
Na kuna wase wanasema, yeah.
Alafu kuna wase wanasema hii kitu imekuwa preceded by events. Hata nicheki Ahmed Nasir ni kama alikuwa na joke juu ya hii story yote. Alikuwa anasema vile wakirelease court order au wana release gazette notice.
Gazette notice.
Acheki. So yeah, alikuwa ameandika they throw in a court order, we reply with a gazette notice. Alafu akabaki amecheka. Alafu kuna kuwaga na ile raya moja ile haipracticigi law, sijui kama mnaijua. A gazette notice is akin to no force in law, just a mere administrative piece of paper akin to the memo you print for your camel herders.
Kin.
Za guess ni nani? Sijui kujua voice yake.
Nani?
Miguna.
Yes.
Nimesikia tu ya kin hiyo guy nikajua ni Miguna.
Yeah.
Ni sign language interpret.
Ila hoja practice gilo. Wewe saa hizi ukipatiwa chance ya two people udefendiwe in a Kenyan court of law, Ahmed Nasir ama Miguna, nani unachagua?
I think I'm in Nasir.
Yeah, but in a Canadian court nitakuwa Miguna bwana, Miguna.
General.
Miguna general save me.
Ay, jana.
Yeah, nitakuwa tu let me adjust it for you.
Eh.
Yeah, so Miguna aliongea hivyo. So with this thing you never know who's saying the truth, 'cause kila mtu anaongea hivi hivi hivi.
Yeah.
I think Nelson Havi pia alikuwa na his statement. That's why kuwa lawyer.
So ni maleo wanabishana tu.
Yeah, malawyer anabishana.
And the worst part
Everyone is
Wanatetea fab zao.
ni kitambo, like ile time ya kina Moi, I think even before that, lawmakers were actually lawmakers.
Eh? Yeah.
MPs walikuwa wako na hiyo background kiasi. Saizi tuko na ng'ombe kibao huko hivyo yani.
Mi unajua vile nilisikia Karen Nyamu ni lawyer, niliogopa hiyo nini. Because nilishindwa yeye alisomea wapi kama Havi wanaongea hivi. Na yeye anaongea vile yeye ubonga. Ama ni chuo ndio inalingana na mahali mtu amesomea.
Inakaa hivyo jo.
Inakaa hivyo yani.
Yeah, 'cause pia professor, unasikia hiyo jina jo? Professor Ojienda Tom. Unasikia hiyo jina unasema
Ojienda.
Yeah, ni professor.
Ojienda.
Ojienda ta.
Alafu unasikia nyinyi mtasemaga Ojienda, ni Ojienda.
No.
Professor Ojienda Tom aliandika, "The order is overtaken by events coming after the proper nomination and appointment of His Excellency Professor Kindiki Kithure." Hapo unajua kae ni Gachagua pia mimi ni professor. Professor wa Mlima.
No, si ni doctor. Dr.
Yeah, alafu
Rigathi, yeah.
Anakuanga doctor?
Yeah, Dr. Rigathi.
Oh, anakuanga daktari?
Yeah.
Na alikuwa anaenda usiku duniani.
Mganga ajigangi.
No, hizo ni zile,
uko sure?
Si mganga ajigangi.
yeah.
'Cause kama hii ira ni doctor, angalia Jozi.
Yeah. Sasa kuna rai kumuita deputy whatever, ilimuita Dr.
Ian.
Rigathi.
Tulia tulia kidogo jo.
Yeah.
Ira ishaikuwa DO, ishakuwa DP. So watuambie pia ni DR.
Ni DR, you get.
Yeah, ira ina hizo D zote jo.
Eh? Doctor.
Hata ikikatia dem namwambia, "I'll give you the D. I have how many?"
I got three of them.
Yeah, jo.
Yeah.
Deep from Mlima.
So vile Ojienda aliandika hivyo, na Havi akabaki amemreply, "The court order must be obeyed. It's not a suggestion. This is what every truthful advocate, including those of us who support President William Ruto, must tell him and the people of Kenya. Do not mislead anyone, Prof." Alafu najua msee kama mimi saizi nikiwalk into a room alafu nipate Professor Ojienda wanaargue na Professor Kithure Kindiki, so nanyamaza tu. This is for professor. Unauliza Sudi yuko wapi? Unaona na Sudi anakunya mrusi, unaanza tu argument na yeye.
You guy alikuwa amejichocha jana, alikuwa amejichocha usiku. Hizo vitu zikiendelea Senate. Nilikuwa nimewaambia. Aliandika tu hivyo kwa Twitter. Mkumbuka vile niliwaambia?
Yeah.
Alikuwa you guy. Alafu vile wali muimpeach, akaeka tweet ingine. Nilikuwa nimewaambia mnisikizange sana. Nikashindwa sasa tutakuwa tunamsikiza kwa nini?
'Cause yeye na Toen ni kitu moja.
Kitu
Oh, tunafaa kumsikiza juu ya kuona hiyo raya.
Yeye na Toen ni kitu moja.
Kitu nanibamba na hizi raya zenye zina heckle nini, unajua 2027 utakuwa unaenda power is transient.
Manze alikuwa amefurahi sana jana.
Nakumbuka like hiyo kukuhepa.
Yeah. Ma MP wengi arudi.
It's like
Lakini sasa unajua wajali.
kitu nanibamba ni hawaoni the next 2 years.
Hujasikia vile wamekuwa kibonga? Wanaona lakini hawajali. Wengi wamekuwa wakisema mimi nimeshajitafutia mali. By the way, wengi wanasema hivyo. Wanasema hata kuna mmoja niliona amesema yeye ashapata wealth ya generation kaa mbili. So mkimtoa yeye ajali.
Uzuri.
Unaona? So wengi wako na hiyo mentality. I think Ruto amewasikiza, watakuwa na kakitu mzuri wakitoka.
Yeah. Ruto anaenda kwa nini?
Si ni hizi do za Adani na SHA.
Lakini ile kitu mzuri ni pia nature waga ni the equalizer. Tomorrow is not promised. So
Yeah.
Yeah.
But sasa unajua,
we panga tu ya kesho vile unajua. Kuna siku tu nature inaweza sema tu, hey, we mazee ushakula chumvi ya kutosha, hebu pumzika.
Kaneza nuka. Yeah.
So
lakini pia unajua pia na anaitwa nani jo, Kithure saizi lazima ambie wife wake atulie jo. Unajua wife wake anaweza kuwa na tupate ile pillow talk. Pillow talk inaweza kuingiza kwa shida.
Yeah.
Unaweza kuwa hata maybe pillow talk ya Kithure ilikuwa zile za wanauliza nini itafanyika, nitakuwa rais, unajua wote sauti jo. Alafu anakuja anaambia nani, ile casual talk tu, anaambia Rachel. Alafu sasa na hiyo time ndo Ruto iko like he has ambitions, unajua, because without ambition umse I feel like his deputy presidency iko guaranteed, because pia Ruto hataki kupeleka a second deputy for impeachment. Saizi unajua Kithure, kama ni Kithure pia naweza amua 3 years, hii 3 years nitaiba. Because unajua hata hii haiwezi kupeleka impeachment.
Haiwezi.
Unaweza kuwa tu hapo unaiba tu.
Kuimpeachwa ni wawili.
Hawezi impeach wawili.
Haya, you guy, mimi naweza kuwa naamka tu asubuhi vile nilikuwa nasikia kia nani Gachagua anasema ati pesa inachukuliwa na magunia. You guy, naenda pale Central Bank. Mwambia, do you know who I am? Nimekuja na gunia 4.
Shida
Sitawapatia more than 20 minutes. Ziko zimejaa hizo gunia.
Rapture.
Sasa ubaya ni unaongea hivyo na hiyo sauti mawochi wana so huyu ni nani?
Yeah, wanashinda.
Hiyo sauti haishtui mtu yoyote
Yeah, aishtui.
Alafu unajua shida ni nini pia?
Central Bank.
Ay, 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 ay.
Yeah, unapata saizi treasury tusha change. Security ni tujaka.
No,
So upiga makelele alafu otiwango
Nataka
anasema anafanya nini? Alafu nasikia oh halo. Oh halo ndio ni jina ya mtu. Na pia inaonyesha he's just talking shit. Gaa kina tulisha change security treasury ni mwetu.
You guys wanafaa hivyo. Mi naona vile hii nchi ni nchi ya kikabila, ukiwekwa weka tu raya zenyu. Juu nchi yenyewe ni nchi ya kikabila.
But
So unacheki kuna list ilikuwa imetokea wale wa Ruto ameandika jobs, sijui ma CEO wa parastatal, sikio list you guy.
yeah.
Wote ni wakale, Kenya mzima.
Ilikuwa Ruto achekagi jo.
So, huh?
Ruto, yeah, Ruto achekagi like
Hata ukiangalia ma PS. Aliweka tu raya za most.
Kuna mraya ilikuwa imesema, ilikuwa imeweka hiyo list kasema karibu wote maparastato mani
You guys saw the next ni second lady anaweza kuwa Joyce Gatiria Njagi.
Atiria.
So na hope tu Gatiria anajua kunyamaza
Gatiria.
Lakini ameokoka
jo.
But they are young.
ama unajua tutaki
Kindiki is 52.
Okay.
No, it's just a young guy.
Yeah, Gatiria.
Ameokoka. Unajua sasa maombi, hatutaki atuletee maombi juu mwingine manzee Pastor Dorcas.
Yeah, pale lazima ujifanyishe jo. Unajua toe na hawezi kuwa amefunga macho alafu mko macho open.
Oh.
Hawezi kuwa unaangalia nini?
Oh.
Unaangalia kiti changu. Pale akifunga macho pia unafunga jo. Mimi naambiaga mu choma jo. Mimi nikimeet the president jo, mtu anaona hapo akiniambia shikilia Biblia niko yeah. Shikilia hapo like he was possessed by the spirit.
Yeah.
Ule Doyen si mse wa kuchallenge.
Mm-mm.
Talking of Doyen, kuna hizi story mbili nataka tubonge juu yake. Kuna umadha. Umadha ni Karanja, anaitwa nani Karanja? Huyu
Tabitha.
Tabitha. Tabs.
Tabitha Karanja. So Tabitha Karanja during the impeachment ya ira isiyo ya kawaida alibaki amesema that according to yeye hange mind zile njaro za siku za Moi. Umecheki? Na vile alisema hivyo, of course ikabaki imecause outrage. But I think the main reason behind sisi kujam ni tumejam na Ruto design ingine, hatutaki kusikia jina ingine ya Moi. Ushanotice tumefika ile level ya like anything unashindwa, hao watu wanataka kuturudisha siku za Moi.
Yeah.
So acha tusikie kile alisema, alafu vile amejitetea baadaye.
But we need to have the firing and hiring to be given to the same person that hires. Rather than having those people bringing after firing, they want to fire, they bring them to the floor of the Senate. I wish we can go back to the Moi regime where they used to be sacked and nothing changes.
Umesikia hiyo? So nyinyi mnaichukuaje? Can we use the Moi times as an example of anything?
No.
No.
Hiyo ni kaa
Moi. Hiyo jina jo, hapana.
'Cause hiyo time za Moi ilikuwa gani? Hiyo raha ikisikia. Unajua alikuwa na mvuo na Biwott. Anachezewa tu clip ya before hata ifike kwa media. Alikuwa anasema hivi. Ama you happen to travel outside the country. Ni nani niyo huko?
Bila yeye kujua.
Huko ali travel outside the country.
Bila Moi kujua ya.
Alafu the fact that akaitwa His Excellency. Ilikuwa tu ni kizungu tu. His Excellency, because he was representing, ni ambassador.
Yes.
Yeah, you are, unajua you assume the title. You guy alisikia ati ameitwa His Excellency. Kalianza kumnukia hapo.
Hapo hapo.
Yes, of course kuna wase walienda missing during his era.
Yeah.
Na pia the fact that I do not like you, you can lose your job at any time without any grounds. Na maybe you are very good at your job. So the new constitution, it had looked. Unajua hizi raya zenyewe, wale watu walikuwa na sponsor this new constitution, ni raya zishaisakiwa, ni raya zishai nini. So they don't want the same thing.
Yeah. And the funny
Kumbuke Saitoti Saitoti aliresign. I think he aliresign.
Yeah.
Kuna raya zingine zilichujwa tu.
Yeah.
Just direct, direct.
Na Yashpal?
And the funny thing ni
So
Yashpal ndio aliandika Yashpal. Si aliandika?
ilikuwa hiyo si ilikuwa committee of experts.
Oh.
So ni a few learned guys, yeah.
mtu anasema hivyo.
Yeah.
The funny thing ni mtu anasema hivyo, hii constitution mpya ndio imemwezesha kukaa hapo.
Yeah.
Yeah.
Otherwise angekuwa hapo. Na bado anataka kurudisha huko nyuma.
Yeah.
Kama ka senator.
Because basically hiyo era ya Moi ni version yetu ya MAGA.
Yeah.
Make America great again.
Make a
Like at what point was America great for like black people?
Yeah.
Yeah.
So si tunaweza sema for a year, at what point tulikuwa tunakaa chini tunasema, hey, Baba Moi, kama si ile kufosiwa kuimba Baba Moi.
Vile ilifika 2002 tuli.
Yeah, man. So you can't take us back there.
Ah, you guy
So just hiyo sahau, sahau, sahau.
No. I think we are back there.
We are almost, but
Alafu
Hii raia haitaki deputy kulingana na maoni yangu.
Huh?
Haitaki deputy.
So
Because mi naona ni kama huyu Kithure atatolewa.
Kithure
Ikifika
Nzi, hatatolewa.
atatolewa. Kithure atatolewa.
Kithure.
Unacheki?
Because unaona akina Rao siku lazima wako na deal na akina Rao.
Okay, Kithure, can Kithure be removed 2027? Yes. That can happen if umse popularity yake ikienda kudwindle vile ina dwindle, ikifika ile time watakaa chini alafu wataambia Raila like, hapa si tupatie kamchaka fulani, alafu sasa tuseme we are taking it away from the mountain, alafu we nini, so that can happen.
Yeah. Naona ikifanyika hivyo.
But apart from that, I don't think nini, cause Ruto, like his original, na hii ni story nimebonga so many times, so come so watch every Iko Nini nini is for that, but Ruto did not want Rigathi Gachagua. Rigathi aliend up ame blackmail raya. So hii ni kitu moja ile hii clip muchezega wase, hii ni clip ya 2022. This was a day before they announced who the nini was going to be the running mate wa Ruto.
The running mate.
Nasikia no Rigathi, no Ruto. He was forced. Ruto plan wa yake ya kwanza ilikuwa nani? Hata niko sure vile hii vile walipitisha walihug. Unajua that ka bro hug kanakuwaga very uncomfortable. Because mkiachiliana mnaachilianaga hivi. Unajua ukiachiliana na dem mnaachilianaga. Mikono ina follow gravity. Hii lazima maintain huku juu.
Yeah.
Unajua, all protocols observed.
Yeah.
So hakuwa anamtaka, so he's gotten rid of him. But I don't think he's going to do the same to Kithure. Kithure I think anaenda kuplay position yake, we nyamaza pale. But now back to Umadha. Umadha, if you are to ask me why she said that and why she needed to kukiss rasa ya Ruto, niko na cases mingi sana za tax. Na Kenya ushajua kitu moja, ukikuwa based na Ruto, kesi zako jo zinaendaga jo. Murder case, kuna raya mbili jo ziko na murder case jo. Inaitwa Didmus Barasa. Murder case disappeared. Kwanza iliambiwa innocent, mweupe kama pamba, white as white as snow. Na ikaachiliwa.
Na hiyo rudishwa ngori. Imeenda hivyo, imeenda hivyo.
See,
Inaweza rudishwa.
Oh.
Alafu another one ilikuwa msanii wa Kagombe.
Yeah.
Kagombe aliongea mbaya. Kuna kitu alisema mpaka msee kwa Senate floor akasema.
Ile Illuminati.
Aliita hii raya dogi jo.
Gani hiyo?
Alisema the dog is not sick jo. Jo kuna nini ka senator ka usapere jo kashaingia pale. They are calling him a dog right now. Mr. Speaker sir. Mr. Speaker, hapo ndio Kingi amelenga.
And so the dog is not sick.
Yeah, aliandika jo the dog is not sick.
You guy, jo Mlima jo ni nini?
Mlima jo, oyo. Mlima imebetray raya.
Mlima, yeah.
Hii raya, ukisikia ilikuwa hospitalized because of a heartbreak. You guy unajua uko pale juu kwa mlima. Alafu unajua mseka mimi naweza toa gani? Hata mtu kama Moses Kuria niliona ameshikana na watu hawajatahiri. Sikuamini. Kashindwa kama mtu wa mlima.
Ay, ay, ay.
The 1969 oath. Na ilikuwa 69 kwa nini? Unajua kuingiza kitu haijatahiri kwa mdomo ni gumu. But yeah, ilikuwa tricky sana.
Iko na ni yeah, vile unasema ni country yenye if you pledge your allegiance.
Yeah.
Ndio maana I don't know why nani this Ngunjiri was, unajua pia ashaishoot msee juu ya land, but I don't think he succumbed.
Kama ni?
Because yeah.
Huo msee alikuwa kwa land yake. Unajua land yako unaweza justify.
Yeah, no, they were no like ini naona, yeah, it's by the Star naona Kenya Land Alliance has condemned the land's chief administrative secretary. Your time.
Oh, okay.
Your time, your position ilikuwa Kimani Ngunjiri after alleged shooting and injuring of a man during a tussle over half an acre of land.
Oh, okay.
In Bahati, Nakuru County. So ni kama alikuwa anaenda kubuy, alikuwa anataka land forcefully. That was the story. Alikuwa anataka land forcefully.
Yeah.
Alafu sasa hii raya ilikuwa imejiamina na papers. So ule came up.
Oh.
Oh. Juu
Oh, I think I remember that.
Ule mse, yeah.
lakini ule alikuwa kwa wheelchair si eh?
Z.
Yes, yeah. But kwa hiyo hizo area yenu.
Because kuna ule mwenye alinywa sianga Igathe, ule mwenye alikuwa anaran governor Nairobi.
Yeah.
Kuna ule alimnywa sia ya mgongo. Alikuwa kwa wheelchair jo. Alikatoa. Nike mrajera alikuwa kama kwa.
Yeah.
Hiyo time sasa sijui kama ni wewe because hapo Nakuru kumekuwa na hizo visanga za wasee kutoa gun au ma leaders wa huko.
Yeah. But sasa Another story reason kwa taka tubonge juu ya Tabitha Karanja, kwa taka tubonge juu yake juu ya uboy anaitwa Omar Lali. Sijui kama mnakumbuka Omar Lali. So Omar Lali alikuwa, ule mras alikuwa accused of murdering daughter wa umadha, si ndio?
Ule mras.
So kulikuwa na hii update, court finds Omar Lali should be charged with the murder of the Keroche heiress Tecra Muigai. Senior Principal Magistrate Zainab Abdul establishes that he is a key suspect in her death. So umse upatianaga story, sijui ka mna nilikwenda kuwatch jo Uncensored. Big up to John Alanamu. Damn, umse jo investigative pieces zake ukupeleka hapo. So on the day that she died, umse anasema mnapelekwa mpaka kwa hiyo keja. So hiyo keja iko na stairs zingine, unajua hizi keja mzee mzee. So nani anasema alienda kulala, I think huwa Omar Lali, alafu at some point udem akipanda juu, 'cause alikuwa amewaka, she slipped, alafu akaslip akadedi. Is that possible? Yes. But you're dealing with a billionaire's daughter. When you're dealing with a billionaire's daughter, unafaa kuhope tu hata ianguka, hata unafaa kusetiwa mattress kwa floor. Alafu unajua unaambia billionaire's daughter nini? "Shalin, hapa utaianguka."
Uko unafaa kuishi kwa bouncing castle.
So now
Kiduna na bounce.
Udem alidedi, ira ikakuwa suspect. Alafu iraya, he's in his 50s, unacheki vizuri kabisa iko na ndevu kama zetu, shatan, na sisi tuko in our 40s. But one thing I know is if a man and a woman lose their kid, the last thing I'll do is show them that I've moved on. Gumse alikuwa na post picha zake akiwa na madem. Mademu wanaenda Lamu, wanaamua kupiga photos naye, alafu anakubali. Wanafikiria hii family ina feel nini? So kuna vitu shida wasiojiletea. Mtu akilose mtoi wake, lazima ujue huo mtu ni irrational kabisa. Alafu the fact that this is a billionaire's daughter, umecheki vile ameitwa Keroche heiress.
He's an heir.
Yeah, ile design ya hii.
Ah, hey,
Na heir.
Inayoitaga heir.
Ati si ni heir.
You guy, unajua sasa he hiyo ni hona ingine, you guy. Unajua raya zangu si heya, raya zangu tu ni sana.
Ati hona.
Zikiniuliza baba, anawambia usijali, you are first of your name. Hiyo ni title kama ya Game of Thrones. Hiyo tu ndio title wanakuwaga nayo. So hiyo hey ya you guy sinamaanisha kuna inheritance moja na kungojea mbaya.
Yeah. I think so glorify sana kudate mademu wa rich till you think about the consequences. If anything happens to huo dem, ni wewe. So if you are mko addicted to alcohol, we na huo dem, you have to, we ndio unafaa kutupeleka, mnaenda rehab. 'Cause kitu yote kihappen hiyo dem, alcohol poisoning, we ndio main suspect.
Unampeleka.
'Cause unajua nini poverty kills.
Hawatambuagi, sindio?
Si poverty kills, na we ni poverty, we ndio suspect.
We ni suspect, yeah.
So nyi mnafeel nini jomse? 'Cause alikuwa naendelea anapiga mafoto na mademo wengine, ana pose, and I used to look at those photos na I didn't even know Tecra, and I'd be angry.
Same.
Nashindwa.
Same. Kuna jam tu yani. 'Cause alikuwa anazifanya in a way that also it's like rubbing salt in, like unajua ile kuwaonyesha madharau. Kuna zingine alikuwa
Move on.
'Cause mi nasema nani koti uangalia if you know they have even psychiatrist, eh? Wanakuangalianga if you are remorseful. Number one, motive, type of relationship ilikuwaje, you come kufall kwa stairs. Ukifollow those investigate, of course there are a lot of nini, shows.
I'm sure the like new evidence nini.
Mi kuna yenye mi watch inaitwa Silent Shadows. Of course they try and piece those things together. Unapata they were ni msee mwenye there were bruises kwa nini zake, alikuwa naka she was always borrowing money from that side to finance this guy. So washakuweka in the image of a swindler. Nacheki?
She stopped working.
Stopped working. Alafu akaanza kukosana na family, so hata umemturn against the family. And then you've been having this, mili imeonekana kwale close friends walikuwa nasema alikuwa anavaa hata long dresses to hide whatever. And then you fall.
Alafu
Unajua they will try and piece these things together. And then maybe baadaye Uko na Muethiopia mwingine.
Umepost photo.
The same same.
Alikuwa na za ovyo, namkumbuka.
So hao watu so wale investigators, unajua they all wataleta hizo vitu trying to make a case now because it takes time.
Si poa.
Wataonyesha like wewe our partners uko nao, the new ones, wana watreat kama potential victims.
Like utapostaje photos? 'Cause sikudanganye, si wenyewe vile tumesema, like kuna only one youth kwa hii room, na ukitaka kujua hii raya ni youth, cheki vile kuna disrespect jina His Excellency.
Yeah. Yeah.
Hii raya haikumbuki jo kitambo KBC wakisoma news kwa mtukufu rais.
Eh, manze.
Nimesema?
Eh? Z nani, so ilikuwa, alafu Kilami ilikuwa His Excellency President Daniel Toroitich Arap Moi, alafu Saitoti ilikuwa Vice President Saitoti, haikuwa ati His Excellency Vice President.
Toritich Arap Moi.
Just VP.
Siku hizi ndio tumeanza kumisuse hiyo HE.
H. Hata governors wako nayo.
Yeah, like your time he was the only he.
His Excellency EGH.
Yeah, unasikia hiyo, the only he, si wenyewe tulikuwa
OGW.
The rest of you are like bitches, yeah.
bitches. Yeah.
Yeah.
So now back to e story. Like if you're that old, you do not need photos on Instagram. And you, especially you don't need photos when it's a billionaire's kid involved. Like reality ya life ni not all kids are the same. Unajua, in an ideal world kila mtoi ana haki. Mtoi amezaliwa Pokot yuko na the same privileges as mtoi amezaliwa Runda. But in real life it doesn't work like that.
It doesn't. Your network.
Yes. So udem alafu na post hizi photos, 'cause you guy try kuimagine jo ku date a heya, unaweza behave aje?
Alikuwa na za ovyo. Hey, you guy jo, mi naweza kuwa jo, hata huu madha mwenyewe huu ni guy. Naweza kuwa naenda kumwoshea vyombo you guy in the morning. Siwezi kuwa nacheka jo. You guys, ile familia imelala. You guy mpaka tu pets tule tupaka you guy. Na to be friend juu. Kapaka kanaweza nigwara niambie there's a problem with this guy. Our pet does not like you. You guy, unajua wadosi wanakuanga za ovyo. Mimi naweza kaa tu kinizi.
Damu ya umaskini.
Hey, you guy naweza kuwa nasugua hiyo compound you guy. Mpaka mother aseme, "Hey, huyu ni kijana mzuri sana." Because wadosi wanakuanga, especially kama umesota, hawatakuja kukubali. Hawatakuja kukubali.
Because you remind them of their past. Alafu on top of that unatumia old dame before meet dude, ati she used to be very hardworking. Unajua msekani kalikuwa anapatia na hii story ni kale kamlami, kuna kuwaga na mlami fulani waga na Sauti Sol. I think alikuwa na work na Sauti Sol, some dude hapo.
No, yeah.
And alikuwa anapatia no story ati that she was bubbly and she used to be like, unajua, the heir to the throne more than Annalisa. Yeye ndiye alikuwa kwa forefront. All of a sudden she became very amenyamaza, akaanza kulenga family, akaanza the minute you take away someone from their family, there's something you're doing wrong.
Mabeshte. Yeah.
Unafaa kumake sure wife wako bado iko tight na familia. Unajua mubambika wife na masista zake wako tight kabisa. Mi na mabro bado tuko tight. Any relationship haifai kuaffect ile ni familial na siblings hiyo. So hii raya vile tunasema inaweza kuwa iko innocent, but vitu wamedo.
He's not acting innocent.
Yeah.
Si nilikuwa naona ni kama alikuwa anajifanya kalava fulani kwa beach.
Like Yeah.
Because alikuwa anatulia kwa beach and then mademo walikuwa wana come through wengi, wanasema wamemnoki and then alikuwa anafurahi manze. Hiyo time hiyo kesi ikiendelea. Alikuwa na mapicha mob sana. Hata kuna mademo alikuwa anaenda hiyo beach alikuwa and then alikuwa anaziseti tu you guys.
Yeah.
Si poa. Si poa.
Yeah.
Unajua mtoto wa mtu akidedi jo. At least
Si ndio nasema si ati kusema si poa, they can use that against you. Ah. Unajua wakionyeshana ati this is your trend. This is psychiatric evaluation. Like yeye anatakanga mademu anaweza mfanish na nini. Kesi kishajua hivyo, like prosecution, it will be very hard.
Yeah.
Yeah. Hata kama atakuwa maybe I don't know how he's going to jitetea this, but it doesn't look on.
Si alitemwa ama? Alitemwaga you guy.
Nani?
Hiyo raya.
Si ndo kesi imefufuliwa?
Oh, imefufuliwa?
Imefufuliwa.
Si ndio jo?
Eish, you guy jo.
Yeah.
You guy jo, kwani raia unafikiri kwani tunaponga juu hii story? Ukafikiri tunaponga juu yake ati juu ya ule mother Tabitha.
Imerudi.
Zi kesi imefunguliwa jo. So wacha tukureadie headline tena. Court finds Omar Lali should be charged with the murder of Keroche.
Huyu anaenda kusukuma.
Sikiza, juu wewe unataka ARS. Yeah.
He arrest.
Yeah, hiyo ni yako jo. Tecra Muigai. Wachikia dem akiitwa an air. Tulikuwa hapa na ule dem. This ka very funny girl, GK Nyambura.
GK. Ni? GK Nyambuzi.
Alikuwa sema vile matime huwaga depressed.
Anaenda home analia. Alafu madhake anamcalm down ati, "Oh, sorry." Mwambia hizi raya kwa kumka nasikia tu kucheka.
Relax. Anamwambia no, aliambiwa sijui, oh, sijui ana struggle na sijui kujisumbua vile tunajisumbua na wewe, you going to get money, sijui working hard, sijui targets. Relax, you're an heir. You're an heir.
Sikia hiyo jo.
Said you're my kid.
You're an heir.
You're an heir.
Like, you don't have to do shit.
Sasa hiyo sisi si unaweza kuwa umechill tu kwa keja yako, umechill. Hapo mto yako kama kuuliza, "Utaniachia nini ukikufa? Uko unataka kuniua?" Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.